Inakuwaje we mtazamaji wa Kaskazini Mix? Karibu sana kwenye Instagram update. Mimi naitwa Gwamodize kutoka Kaskazini TV. E bana, acha nikukumbushe jambo kwamba Instagram update ndo sehemu ambayo unapata zile taarifa zote za burudani, siasa, michezo na hata taarifa za kijamii. Sasa karibu sana. Leo nani tunapita naye kwenye Instagram update? Ninaye mwanadada ambaye anafanya poa sana kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Nazungumzia NANDY. Ana majina mengi sana, acha tumuite hivyo hivyo NANDY. Anatumia official NANDY kwenye Instagram ya kwake. Sasa nikuelekeze kitu. Kuna washikaji wanaitwa One African Music Fest, wanapatikana nchi hizi za Afrika. Hawa washikaji bana, kushirikiana na Dubai Festival City wanakuja na mchongo ambao umo ndani kuna wabongo wenzetu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. I mean, kuna Diamond Platnumz, kuna Vanessa Mdee, kuna NANDY. Sasa hawa wamepata nafasi ya kwenda kuperform pale Dubai Novemba 15, 2019. Si kwa mara ya kwanza Diamond wala NANDY au Vanessa kufanya performance nje ya nchi ya Tanzania, lakini tunaangalia pia ukubwa wa hili tukio. Lakini kuna Mtanzania mwingine ambaye hapa ndipo kuna mazungumzo mengi sana. Namzungumzia mtoto ambaye amelelewa na Diamond Platnumz, nazungumzia Harmonize, na yeye amehusika bana kuweza kupata nafasi ya kuperform Novemba 15, 2019 pale Dubai. Mchongo unaletwa kwenu au umesogezwa pia pamoja na One African Music Fest, na kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada NANDY, yeye ameandika hivi, ameandika Dubai, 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 Saturdays left better be red. Umeona bana, eh? Yani kama anauliza kitu hivi baada ya hizi siku 30, nina imani kwamba watu watakuwa tayari kuhakikisha kwamba wanakipokea hichi, lakini aka hashtag pale One African underscore Music Fest, aka hashtag tena akaandika Paulo 2104, alafu aka hashtag One African Global, aka hashtag we Global. Sasa raia wengi wamecomment mule ndani, baadhi ya comment za washikaji ambao wamepita, kuna mshikaji anaitwa Mo Trending anasema jamani simgome isho ihamishiwe TZ, alafu chagueni mkoa wowote, yani hata kiingilio kikiwa 50,000 au 500,000 hatuwezi kukosa kabisa. Wanyama kibao wamecomment humo ndani. Kuna timu Gerard, yeye amesema da, noma sana, namuona Simba kwa mbali, anazungumzia namuona Diamond Platnumz. Lakini ukubwa wa isho bana, kumbuka kwamba NANDY, Harmonize, Diamond Platnumz wanaenda kukutana na kina Vanessa humo ndani, wanakutana na Wanyamwezi kutoka Nigeria pale, nazungumzia Wizkid au vipi, kuna Davido, kuna Burna Boy, kuna Ten, kuna Tekno, kuna Tiwa Savage, Tu Baba na Wanyamwezi kibao ambao wamehusika kwenye Dubai Arena, Dubai Festival ambayo inaletwa kwenu na One African Music Festival. Hii ni Kaskazini TV na mchongo hewani sasa hivi ni Instagram update. Nimekuletea hiyo hapo. So kama timu NANDY, endelea kushika bendera ya taifa la Tanzania mbele, kwa sababu wanakwenda kuwakilisha pia taifa hili kwenye upande wa tasnia za burudani huko Dubai. Kama nilivyokuambia, si kwa mara ya kwanza, ila ni mara nyingine na nyingine tena wanapata nafasi ya kuperform pale Dubai. Karibia wasanii kibao kutoka nchi hizi za Afrika wamepata nafasi. Harmonize, Diamond Platnumz, Vanessa Mdee na NANDY kutoka DSM wamepata hiyo nafasi, wanakwenda kubambanya kwenye jukwaa pale na wakina Wanyamwezi, Burna Boy, Davido pamoja na Wizkid. Sasa nini kita happen? Tusubirie hiyo Novemba 15, 2019. Mimi naitwa Mo Dizo, nitoe shout out kwa wanangu ambao wanafuatilia show hii hapa ambayo inaletwa na Kaskazini Mix. Kaa na sisi Instagram, Twitter tunatumia Kaskazini TV. Baraka nyingi ziwe juu yako wewe ambao leo kwa mara ya kwanza umesubscribe Kaskazini TV via on YouTube. Endelea.